Aaliyah ameweza kujibu kuhusiana na issue za yeye kuolewa. Aaliyah ameweza kujibu kuhusiana na issue za yeye kuolewa. Tumeona watu wengi kweli kweli wanamwambia Aaliyah kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, lakini pia kuna wengine ambao wanasema Aaliyah kwa nini anafichwa fichwa kama bangi wakati yeye ni wife material kabisa, kwamba yeye ni mwanamke aliyetulia kumshinda hata Zuchu, why akubali kufichwa fichwa hivyo na nini, unajua zile. Sasa Aaliyah bwana ameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki hapa baada ya kuwa ameposti picha katika muonekano fulani hivyo wa Kinyamwezi, yuko ndani ya studio za pale Wasafi. Sasa baada ya kuwa ameposti hizo picha, kuna huyu hapa akaja akamwambia kwamba a beautiful wife material alafu ni Mnyamwezi. A beautiful wife material alafu ni Mnyamwezi. Aaliyah akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba a wife hapo bado, ila napokea dua inshallah. A wife hapo bado, a wife hapo bado, ila napokea dua inshallah. So manake Aaliyah kwa kusema hivyo it means kwamba hata kama yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, mahusiano tu yale ya kawaida, lakini hajaolewa. Kama ambavyo watu walikuwa nadhani kwamba labda Aaliyah pia kaolewa, lakini pia imekuwa lakini ilifanyika ndoa labda asiri kama ambavyo ilifanyika kwa Zuchu. Lakini Aaliyah hapa ameweza kukiri kwamba wife bado hajawa mke wa mtu. Lakini hapo kwenye kwamba lakini anapokea dua inshallah, ipo siku atakuwa wife material wa mtu. Na huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kadada fulani hivi, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba aolewe kwanza apate heshima yake, ama sivyo mapicha hayana faida. Aolewe kwanza apate heshima yake, ama sivyo mapicha hayana faida. Aaliyah akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba wewe ukiolewa inatosha. Wewe ukiolewa inatosha. So Aaliyah hapa leo ameamua kuwajibu kweli kweli hao mashabiki ambao wanaonekana wana maneno mabaya kwake. Huyu akaja akasema jamani, ambao hatujaolewa hatuna heshima au? Huyu anasema kwamba huyu hapa akaja akamjibu Aaliyah kwa kumwambia kwamba nakutania jamani. Nakutania jamani. Huyu akaja akasema kwamba sio kweli, sio kila mwenye ndoa ana furaha, hapana, kuna wengine wanajuta kuingia kwenye ndoa. Sio kweli, sio kila mwenye ndoa ana furaha, kuna wengine wanajuta kuingia kwenye ndoa. Huyu akaja akasema Aaliyah, leo tujibu mashabiki zako wote, tuvimbe. Aaliyah akaja akamjibu huyu kwa kumwambia vimba Arafa vimba. Huyu akaja akasema mashallah, nimefurahi sana leo. Huyu anasema kwamba nijibu basi na mimi Aaliyah, stress zangu za kushinda kwamba stress zangu za kushindani za kuishi ndani zipungue. Aaliyah akaja akamjibu kwamba vipi stress zimepungua? Huyu akaja akasema walau walau baada ya kuona umenijibu. Haya. Huyu anasema alidada lizuri kweli kweli. Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love. Huyu akamwekea emoji ya love. Aaliyah akamwekea kwa akamwekea emoji za love pia. Huyu anasema da Aaliyah, tafadhali naomba nijibu basi. Aaliyah akamwambia sawa. Umefurahi? Umefurahi? Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba wow, wow, wow. Leo silali haki ya Mungu. Kule DM kuna mazungumzo dada. Nenda yaone hapa matajiri watanicheka dada yangu. So amemtumia na DM kabisa baada ya kujibiwa. Huyu anasema nampenda sana huyu mdada kuliko kitu chochote kile. Aaliyah akamwambia ubarikiwe sana Rakim. Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah akaweka emoji ya moto la love. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya makopa pia. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba nakupenda sana Aaliyah. Aaliyah akasema barikiwa sana boss. Huyu anasema bootsy. Aaliyah akamwekea emoji ya love. Huyu anasema the bad queen. Aaliyah akamwekea emoji ya love. Kwa sasa kwamba wangu huyu. Aaliyah akamwekea emoji ya love. Huyu akamwekea emoji ya love. Aaliyah akamjibu pia. Huyu anasema mzungu. Aaliyah akamwekea emoji ya love. Huyu anasema the baddest Lia. Aaliyah akamwekea emoji ya love. Huyu anasema bad girl. Aaliyah akamwekea emoji ya love. Aaliyah Mnyamwezi kweli kweli, beautiful, umepoa kipenzi. Beautiful crush, role model wangu from beginning. Chuga baby, nakupenda sana Aaliyah. Anasema waniletee basi mtangazaji wa kike. Kwamba waniletee basi mtangazaji wa kike Mnyamwezi kama Aaliyah wangu. Huyu akaja akasema kwamba hii ngoma ni hiti kwangu aisee. Huyu anasema this is Aaliyah, nakupenda sana, mtoto mzuri sana huyo. Anasema pisi ya kwenda mrembo wangu mimi. Huyu akaja akamwekea emoji ya makopa. Unajua sana leo nimekusikiliza kwenye new beat, kaweka emoji ya love. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwenye page ya Aaliyah baada ya kuwa ameposti hizo picha. Huyu akaja akasema kwamba nachoka mimi mwanamke wa Clemence Mwandambo. Huyu akasema nasemaje huyo? Anasema kwamba shemeji yetu kwa Simba, kaweka emoji ya moto na love. Huyu anasema mnaota nyie, mtaota sana. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa shahidi kipindi anaolewa na Simba. Huyu anasema so cute Mrs. Nasibu. Huyu anasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba ulimuozesha wewe, leta ushahidi. Huyu anasema napenda sana pindi ukiwa na vazi la stara. Huyu anasema mdada mzuri kweli kweli wewe. Aaliyah ni mzuri kweli kweli, mashallah bi mzuri. Mashallah. Anasema mahari kiasi gani dada nijitose. Huyu akaja akasema Dangote, fanya namna huyu mtoto muhalalishe, nampenda sana huyu binti. Huyu akaja akasema Aaliyah kipenzi changu, bi mzuri wetu, so cute mashallah, umpendeza sana, haki wewe ni mzuri, kipenzi chetu sisi, mimi nampenda sana huyu dada, basi tu mke halali wa Diamond Platnumz, jamaa anapumzika pazuri. Huyu anasema mashallah mashallah, mtoto mzuri kweli kweli. Eti jamaa anapumzika pazuri. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu, mashallah, tushakumiss sana Aaliyah. Huyu anasema kwamba yule mpuuzi Diamond Platnumz kwamba eti yule mpuuzi Mondi umefunga naye ndoa, yani bora ungekuja kwangu bi mzuri.